Wito wa kutaka siku ya maandamano tarehe 25 mwezi wa Julai ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 kutangazwa kuwa siku kuu ya taifa unaendelea kushika kasi miongoni mwa vijana wa nchini Kenya.
Mi pia naona inafaa ikuwe holiday juu nyewe vijana waling'ang'ana kutufightia, unaona, na mi naona tu ikuwe holiday juu lazima tutatokea hata hiyo Thursday, unaona. Juu ni mbaya, hao wasee walitufightia venye inafaa, unaona.
Vijana hao wanasema siku hiyo ilibeba historia muhimu katika mapambano ya wananchi dhidi ya sera walizodai zilikuwa na mizigo mkubwa wa kiuchumi wa Wakenya. Kupitia mitandao ya kijamii na mikutano mbalimbali, wamekuwa wakitaka serikali kuitambua siku hiyo kama ishara ya kuheshimu wale waliopoteza maisha wakati wa maandamano hayo.
Maoni yangu ni kama hiyo 25th ifanywe public holiday, naonelea inaweza fanywa public holiday juu hata kama hao wengine walikuwa wanafightia freedom kama mavijana wa juzi juzi wa 1960s nini nini walifanyiwa ikiwa holiday, si ndio? Akina Mashujaa, Mashujaa Day, Jamhuri Day, Madaraka Day. Hata hawa mbona wabaguliwa, hata wasifanyiwe ikuwe public holiday? Na hizi tensions zote tunazionanga zitakuja tu kuisha juu itakuwa kitu organized, watu tunaenda tunafanya holiday, president anakuwa si kama hii ingine ati ya polisi na tear gas.
Kwa mujibu huo, hatua hiyo itasaidia kuhifadhi kumbukumbu za waliopigania kile wanachokitaja kuwa haki, uwazi na uwajibikaji katika uongozi wa taifa. Hata hivyo, baadhi ya viongozi na wachambuzi wa masuala ya siasa wana maoni tofauti, wakisema suala hilo linahitaji mashauriano mapana kabla ya kufikiwa kwa uamuzi wowote wa kitaifa. Wito wa kutaka siku ya maandamano ya Reject Finance Bill kutangazwa kuwa sikukuu ya kitaifa unaendelea kupata uungwaji mkono kutoka kwa baadhi ya Wakenya. Je, serikali itachukua hatua gani? Nikiripotia runinga ya TAS, jina langu ni Victoria Mnyazi.